Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hamjambo nyote.
Mbega muri mpore mwese.
Tumekuja mara tena mbele za Bwana
Dusubiye kugaruka bugira kandi imbere z'umwami
ili tule chakula cha mchana.
kugira dusubire dufungure ibyo kurya byo ku murango.
Tumekunywa chai,
Twanyoye akayi,
sasa tunataka kula.
Tugomba dufungure rero.
Lakini kabla ya kula
Imbere yuko dufungura
inabidi upate sauce kidogo.
ni ngombwa kubanza kuronka agasupu.
Supu. Kunywa supu kwanza.
Banza unywe agasupu.
Supu itakusaidia
Isupu iragufasha,
na kusafisha, unakuja kupata chakula ukiwa vizuri.
ikuzanira akayabagu kugira uze gufungura ufise akayabagu.
Sikia nikwambie, usianzishe ugomvi wa aina yoyote ile.
Umviriza ndakubwire, ntugatanguze intambara zo mu buryo bwose,
Usianzishe vurugu za aina yoyote ile.
ntugatanguze umudurumbanyo wo mu buryo bwose.
Hasira inaweza ikakutuma kusema hovyo.
Uburake burashobora kugutuma kuvugavuga bitabereye, bukagusunika kuvuga utarinze kwiyumvira ibyo uriko uravuga canke ibyo wiyumvira.
Inakutuma unasema bila kujali nasema nini, nawaza nini. Unasema bila kuwaza. Unasema tu. Maana hasira inakutuma linakuja, unasema tu, unasema umekasirika.
Kuko ubu
Mtu akikuuliza kuna nini, nimekasirika. Mbona unasema nimekasirika?
umuntu akubaje ati ko uriko uravuga, avuga ati nababaye, nashavuye.
Umeweza kujiuliza hilo?
Mbega urashobora kwibaza ibyo?
Mtu anakasirika wakati mwingine ameingia ndani ya nyumba, mume ameenda kazini, anakusanya nguo zake zote, anakusanya nguo zake zote, anatia, anachukua kila kitu, anachukua vyote, anakusanya, anasema mimi naenda nyumbani, anakwenda nyumbani, anaenda nyumbani, anaenda nyumbani mimi.
Umuntu agashavura, umugabo yagiye ku kazi agasanga yegeranye impuzu zose, akavuga ati je ndigiriye iwacu, yose agakegeranya ati je ndagiye, arigiriye iwabo nta nico yinona.
Anaenda mpaka nyumbani, hana shida. Hasira ikiisha,
Ubushe ishavu riheze akaca yibuka,
anakumbuka, ningerudi kwa mume wangu.
yo nari kugaruka ku mugabo wanje.
Anampigia simu, anasikia imeblock.
Akamutelefona akumva bamaze kumubloka,
Imeblock. Anasema ngoja niende kwenye chumba cha maombi.
irugaye. Hinge nje mu cyumba cy'amasengesho,
Waombaji, nataka tuombe.
abasenzi nkeneye ko dusenga.
Ehe, tuombee nini?
Dusengere iki?
Nirudi kwa mume wangu.
Ngaruke ku mugabo wanje.
Alikufukuza?
Yarakwirukanye?
Hapana.
Oya.
Ilikuwaje?
Byagenze gute?
Nilikasirika, alinikasirisha.
Narashavuye, yarambabaje, aranshavuza.
Kwa nini ulikasirika? Unajua shetani bana, shetani, shetani.
Kubera iki washavuye? Ati urazi Satani ngera ameze, Satani.
Shetani, shetani, shetani. Sikia nikwambie, sio shetani.
Umviriza, si Satani.
Yesu anakupenda.
Yesu Kristo aragukunda.
Chunga maneno yako unapotamka.
Zigama amajambo yawe uvuga, wiyubare n'amajambo watura,
Jilinde na maneno yako unapotamka. Usiuzi kesho yako.
ntukagurishe ejo hazoza hawe,
Usiuzishi kesho yako.
ntukagurishe ejo hazoza hawe.
Ujua unategemewa na wengi.
Umenye ko wizigiwe na benshi, benshi barakwizigiye.
Wengi wanakutegemea. Kwa hiyo kesho yako usiibadilishi na hasira yako.
Kazoza kawe ntugakabye n'ubushangashigwe bwawe, ntugakabe.
Usibadilishi. Kesho yako ni ya thamani mbele ya Kristo Yesu.
Ejo hazoza hawe n'ahagaciro imbere ya Yesu Kristo.
Haleluya. Wewe ni wa thamani.
Wowe uri uw'agaciro.
Yesu alikokutoa ni mbali mno.
Aho Yesu yagukuye ni kure.
Kuna vitu ameweka ndani yako.
Hari ibyo yashize muri wewe,
Kuna vitu amesema chukua.
hari ibyo yavuze ati akira, akira, ibi birafasha abandi ejo na hirya y'ejo hazoza.
Anakwambia chukua. Hivi vitasaidia wengine kesho na kesho kutwa na mtondogo. Kwa hiyo una vitu umewekeshwa na Yesu.
Hari ibintu wabikijwe na Yesu,
Ndio maana usikasiriki hovyo hovyo.
nico gituma ntugashavure upfe gushavura.
Unapotaka kwanza unawaza, nataka kusema nini?
Manza wiyumvire, nkeneye kuvuga iki, nkeneye gukora iki?
Nataka kufanya nini? Unafikiri. Biblia yangu inasema eti hasira hukaa mioyoni mwa wapumbavu.
Bibiliya yanje iravuga ati ishavu riba mu mitima y'ibimburabwenge.
Umeweza kuwa umeshawahi kusoma hiyo sehemu?
Mbega ushobora kuba wamaze gusomaho?
Hasira inakaa mioyoni mwa wapumbavu.
Ishavu riba mu gikiriza cy'ibifu.
Mtu anaweza kuwa amekasirika na kanisani siingii tena.
Umuntu arashobora kushavura akavuga ati no mu rushengero sinkizokwinjirayo.
Wewe Yesu akikukasirikia itakuwaje?
None wewe Yesu agushavuriye wewe byogenda gute?
Wewe ukasirike na Yesu akasirike.
Wewe ushavure na Yesu ashavure, ninde ari bukoreko wundi?
Nani ataasiri mwingine? Yesu akusaidie.
Mwami Yesu agufashe, Yesu agufashe,
Yesu akusaidie. Kristo Yesu akutengeneze.
Mwami Yesu aguhingure, Mwami Yesu agushikame, Mwami Yesu agushiremo inkomezi.
Yesu akuimarishe. Yesu akutie nguvu. Haleluya. Fungua Biblia yako twende kula chakula.
Zingurura Bibiliya yawe dufungure.
Mathayo sura ya 3.
Matayo igice cya 3.
Mathayo sura ya 3
Matayo igice cya 3 umurongo wa 11 n'uwa 12.
aya ya 11 na 12. Watusomee hapo kwa lugha ya taifa.
Reka badusomere mu rurimi kavukire.
Mathayo sura ya 3
Matayo 3
aya yake ya 11 na 12.
umurongo wa 11 n'uwa 12.
Ya haleluya.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Matayo igice ni cya 3, dusome umurongo wa 11 n'uwa 12. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: nukuri jeho ndababatiza mu mazi ngo mwihane, ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi, ntibimbereye no kumutwaza inkweto. Uyo azobatiza muri Mpwemu Yera no mu muriro. Urutaro rwiwe ruri mu kuboko kwiwe, kandi azokubura imbuga yiwe neza, yimburire ingano ziwe mu kigega, maze umuguruka awuturire mu muriro utazima. Yesu adufashe cyane.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Haleluya. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Mathayo sura ya 3 aya 11 na ya 12. Sikiliza anavyosema Bwana kupitia mtumishi wake. Kweli mimi nawabatiza kwa maji, nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa mara nyingine. Baba, nanyenyekea chini ya nyayo zako Bwana, chini ya miguu yako ninanyenyekea, chini ya miguu yako ninanyenyekea. Wewe ni yule jana na leo na hata milele. Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko tayari kumsikiliza Kristo?
Mbega uriteguye kumva Kristo?
Uko tayari kumsikiliza Bwana wa mabwana?
Mbega uriteguye kumviriza Uhoraho Nyeningabo?
Ubarikiwe. Fungua moyo wako ule.
Ugurura umutima wawe kugira usobanukirwe.
Sikia Bwana anavyosema.
Umviriza uko Uhoraho avuga.
Yohana anaongea,
Yohana yariko aravuga,
mimi ninawabatiza
je ndababatiza n'amazi
kwa maji kwa ajili ya toba,
kubwo kwihana,
lakini yeye ajaye nyuma yangu
ariko uje inyuma yanje
atawabatiza
azobatiza
kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
muri Mpwemu Yera no mu muriro.
Niwaulize swali.
Ndababaza ikibazo.
Yesu ana maubatizo mangapi?
Yesu afise imibatizo ingahe?
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Watu wengi wanachanganyikiwa, kwa nini Yesu alibatizwa na hana dhambi?
Kubera ko Yesu yabatizwe benshi birabavangira ati kubera ko yabatizwe atagira icyaha.
Unajua, tulivyozungumza kwenye chai ya asubuhi, unyenyekevu.
Mu gitondo twavuze ati kwicisha bugufi, kwicisha bugufi
Unyenyekevu unamsukuma mtu kupelekea kumpata Kristo na kupata vingi ndani ya Yesu Kristo.
Usunika umuntu Bituma umuntu aronka Kristo kandi akaronka byinshi biri muri Kristo Yesu.
Unyenyekevu ni silaha kubwa
Guca bugufi ni ikigwanishwa gikomeye
ambayo inamfanya binadamu kuwa na mawasiliano na mahusiano na Yesu Kristo,
gituma umwana w'umuntu kugira imigenderanire na Yesu Kristo,
na inamfanya mtu kujiona yeye sio kitu.
kandi bituma umuntu yikengera abona ko ataco amaze, akabona ati je ntaco maze, ariko ico ndi cyo ni ku bwa Kristo.
Anajiona mimi si kitu, lakini Kristo peke yake. Lakini ukosefu wa unyenyekevu inampelekea mtu anaweza akajiangalia kwenye screen, kwenye kioo namna hii, kwenye mira, anaangalia mimi ni mzuri,
Ariko kubura guhicisha bugufi bituma umuntu ashobora kwiraba mu kiyo akiraba, akiraba akihweza ati ndi mwiza,
mimi ni mzuri na nywele ndefu
ati ndi mwiza n'imishatsi miremire
zingali hapa, acha ningoje zifike huku.
iracari miremire, hinge ndindire ishike no ku mugongo.
Ni kweli, anaangalia
Akiraba
niko mzuri.
ati ndi mwiza,
Anaanza kosa kujifunza na miondoko,
agatangura kwigisha n'ingene n'intambuko,
na huku anaangalia kwenye kioo.
kandi agenda yiraba mu kirori, kumbure akifotora ariko aratambuka,
Aidha anajipiga picha anavyoenenda, anashika video, kwa sababu hana unyenyekevu.
kuko atagira guca bugufi.
Mwenye unyenyekevu anasahau alivyo, kisha anamuinua Yesu Kristo.
Uca bugufi ayibagira uko ameze, akaca aduza Yesu Kristo.
Haleluya. Muinue Yesu Kristo apate kibali ndani ya maisha yako na ndani ya moyo wako.
Shira hejuru Yesu Kristo kugira aronke ibakwe mu buzima bwawe no mu mutima wawe.
Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji,
Yohana aravuga ati genda babatiza n'amazi, ariko uje inyuma yanje
lakini yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
azobabatiza muri Mpwemu Yera no mu muriro.
Sasa Yesu Kristo anakuja
Yesu Kristo araje rero arababatiza mu mazi ubwa mbere.
akawabatiza kwa maji kwanza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukosefu wa unyenyekevu unapelekea mtu ukimwambia ulibatizwa kwa jina gani?
Kubura guca bugufi
Nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukimwambia lazima ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, anasema a, nishabatizwa tayari.
bituma iyo uriko urafasha umuntu umubwira ati mbega wabatijwe mu izina rya nde?
Kwa sababu ndani hamna unyenyekevu.
Mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mpwemu, rya Mutima Mweranda. Rero umubare ni ngombwa gusubira kubatizwa mu izina rya Yesu, akavuga ati oya narabatijwe kera.
Ukichukua Biblia unamwambia chukua hii hapa, pelekee na mwalimu wako,
Ufashe Bibiliya ukamubwira yehe tora Bibiliya ushire n'umwe na mwigisha wawe,
alafu mwambie akuoneshe wapi walibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
ucumubarira akwereke cyangwa akwereka aho intumwa zabatije mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda.
Hakuna.
Aha ntahariho.
Wanashikilia kode peke yake,
Bafata bwa bufindo gusa,
wanashika kode,
bumira kuri bwa bufindo gusa.
lakini unamwambia peleka, watafute.
Ati tugendwa ndondere,
Lazima kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo.
ni ngombwa kubatizwa mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna umaana katika maisha ya binadamu.
Hari inyungu mu buzima bw'umwana w'umuntu.
Sasa kwa nini kubatizwa hivyo?
Kubera iki umwana kubatizwa uko?
Yana maana gani? Yana faida gani?
Bifasha iki mu buzima bw'umwana w'umuntu?
Sikia nikwambie, kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo ni unahakikisha.
Kubatizwa mu mazi menshi mu izina rya Yesu Kristo uba wemeje.
Ukisema unaona watu hawajui kode. Yesu akasema mbatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, lakini aliwaambia atakapokuja Roho atakayewaambia fuateni yale.
Hama yababwiye ati muzobatizwe mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mpwemu Yera. Mu nyuma arababwira ati murindire Mpwemu niyaza azobamenyesha byose.
Tena ninawaambia, mwenye atamkosea mwana atasamehewa, mwenye atamkosea Baba atasamehewa, atakayemkosea Roho Mtakatifu hatasamehewa, ni katika ule ulimwengu wala ule ujayo.
Kandi ndababwiza ukuri, uzocumura kuri Mwana azoharigwa, uzocumura kuri Data azogirirwa imbabazi, uzocumura kuri Mpwemu Yera ntazoharigwa muri iyi si no mu isi izoza.
Unasikia hapo, anayestahili kutii ni nani?
Mbega ukwiye gutinywa ninde canke kubahwa?
Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe, maana Mungu ni Roho.
Ni Mpwemu Yera, niwe Mana wiwe, kuko Imana ni Mpwemu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa Yohana anabatiza, anawaambia mimi nawabatiza kwa ajili ya toba.
Yohana arababwira ati je ndiko ndababatiza kubwo kwihana.
Kwa hiyo kubatizwa kwa ajili ya toba, yani kukubali na kubali Nakubali, natubu dhambi.
Umubatizo wo kwihana ukavuga ati ndemeye ndatuye ibyaha kugira Yesu Kristo ndamwemeye ndamwizeye.
Natubu dhambi ili Yesu Kristo namkubali. Ni ishara ya nje,
Ni ikimenyetso cyo hanze, ni ikimenyetso cyo hanze, ni ikimenyetso cy'umubiri.
ni ishara ya nje, ni ishara ya kibinadamu kwamba nakubali kufa na Kristo
Ati ndemeye gufana na Kristo no kuzukana nawe.
na kufufuka naye. Haleluya!
Amen.
Ni hiyo, ni ishara hiyo ya kukubali kufa na kufufuka na Kristo.
Nico kimenyetso cyo kwemera gufana na Kristo no kuzukana nawe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua ziko kode na watu hawajui.
Urazi ko harimo ubufindo abantu batazi.
Siku moja pakaja swali,
Umunsi umwe haza ikibazo,
nikachukua lile swali nikalipeleka kwa Yesu,
ntora cya kibazo ndagishira Yesu, ndabwira Yesu, ehe raba mwana, iminsi iregereje kandi nawe ugira uze utora ishengero,
nikamwambia Yesu, angalia Bwana, siku zinakaribia na wewe unataka kuja, ulichukua kanisa na mimi unakumbuka sikujichagua,
nanjye urazi ko ntitoranije, ni wewe wantoranije.
ni wewe ulinichagua. Ukaniambia niwaambie watoto wako habari za mwisho,
Urambwira ngo ubwire abana bawe amakuru y'iminsi y'iherezo.
ukasema Burundi yote wasikie habari zako.
Uravuga ati mu Burundi bose bumve amakuru yawe.
Na sasa angalia, unataka kuja na mimi bado sijafika popote.
Ehe raba kugira uze, nanjye ataho ndashika.
Yesu jana akanifahamisha,
Ejo yampaye inyishu, arambwira ati umviriza mwana wanje, nkeneye kutahura abiwanje
akanambia, sikia mwanangu, nataka uelewe, walio wangu kila mkoa utahubiri, hata hapa hapa Bujumbura, kwa sababu sio wote ni binadamu,
mu ntara zose uzovuga ubutumwa hano mu Bujumbura, kuko atari bose ari abana b'abantu,
na wasiokuwa binadamu hakuna haja ya injili, haitawasaidia kitu.
n'abatari b'abana b'abantu naco ubutumwa buri bubafashe.
Ni jini, jini injili itamsaidia nini?
Mbega amajini ubutumwa bwiza bubafashe iki?
Unamuona anatembea unafikiri ni binadamu, lakini ni nyoka.
Umuntu agendagenda ukibaza ko ari umwana w'umuntu kandi ari inzoka.
Injili ya Yesu itamsaidia nini?
Mbega ubutumwa bwiza bwa Yesu bwo bumufasha iki?
Akaniambia, angalia Yohana Mbatizaji
Ehe raba Yohana Umubatizi
alibatiza sehemu moja, lakini watu walitoka huku wakatoa mikoa yote, wakatoka kila mahali, wakampata aliko, wakabatizwa naye.
yabatirije mu ntara imwe, ariko abantu bavuye mu ntara zose bamusanga iyo ari arababatiza.
Haleluya! Kaambia wewe utahubiri Bujumbura, ninao uwezo mimi wa kwenda kila mkoa, mwana wa uzima nitamleta kwenye mkutano, atasikia neno litambadilisha,
Arambwira ati wowe uzovuga ubutumwa bwiza i Bujumbura, je ndafise ubushobozi bwo kuja mu ntara zose, abana batoranije ubugingo ndabazane ahuri kandi bumve ijambo ribahindure,
alafu aandaliwe kwa ajili ya uzima.
hama ategurirwe ubugingo.
Nikainua mikono nikasema asante Bwana.
Ndaduza ibiganza ndashimira.
Baada ya siku nyingi nasema, Yesu, mbona umekaa? Mbona sikuoni? Mbona sikusikii?
Inyuma y'iminsi myinshi mvuga ati Yesu ko wahoze ko ntariko ndakubona ndakumva,
Kasema asante Bwana.
ndavuga turakoze Yesu.
Sasa basi, ubatizo wa maji mengi ni ishara ya kukubali ya kwamba nakufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo.
Kubw'ibyo rero umubatizo w'amazi menshi ni ikimenyetso cyo kwemera ndahambwe no kuzukana na Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama ilivyo katika kitabu cha Warumi,
Nk'uko byanditswe mu Baroma, Abaroma igice cya 6 umurongo wa 3,
Warumi sura ya 6 aya yake ya 3, teremka kidogo chini, neno linasema, Warumi sura ya 6 aya ya 3 kuteremka kidogo,
umanutse gatoya hepfo, ijambo riravuga Abaroma 6 umurongo wa 3 umanuke hepfo,
hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliyebatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Yamkini asome kwa lugha ya taifa, naona
reka basome mu rurimi kavukire.
Warumi, tufuatane kidogo, sura ya 6 aya ya 3. Narudia, inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ati canke ntimuzi yuko twese ababatirijwe kuba muri Kristo Yesu twabatirijwe kuba mu rupfu rwiwe?
Bwana Yesu atusaidie. Sasa ukisema unabatizwa kwa jina la Baba, kuna kifo kilichofanyika kwa Baba?
None wowe uvuze ati je nabatijwe mu izina rya Data, mbega hari urupfu rwari rwakozwe mu izina rya Data?
Bwana Yesu akusaidie. Aya ya 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima huo. Bwana Yesu asifiwe.
Kandi haravuga ngo: none rero kubatizwa kwatumye duhambanwa nawe tuba mu rupfu rwiwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe mu bapfuye n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ariko natwe tugendana ubugingo busha. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza abaja mu ijuru.
Unapobatizwa kwa maji mengi
Iyo ubatijwe mu mazi menshi
kwa jina la Yesu Kristo, ni ishara kwamba umekubali.
mu izina rya Yesu Kristo, ni ikimenyetso cy'uko wemeye.
Nimekubali mimi kufa na Yesu Kristo na kufufuka naye.
Ndemeye jewe gufa na Yesu Kristo no kuzukana nawe.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yohana anasema
Yohana rero aravuga,
sasa huyo Yesu baada ya kuwa atawabatiza kwa maji mengi pia yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
uwo Yesu amaze kubabatiza mu mazi menshi azosubira ababatize muri Mpwemu Yera.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa ndani.
Umubatizo wa Mpwemu Yera ni umubatizo w'imbere.
Ule ambao mtu amebatizwa kwa maji mengi ni wa nje.
Uwo muntu yabatijwe mu mazi menshi ni uwo hanze.
Ule wa ubatizo wa Roho Mtakatifu sasa ni wa ndani.
Umubatizo wa Mpwemu Yera rero ucuba w'imbere,
Ni tendo la kukuunganisha,
ni ikimenyetso cyo kukunga,
kukuweka wewe katika upya.
kikakungana na Kristo bushasha,
Unaunganishwa upya pamoja na Kristo
ukunganwa cyangwa ugafatanwa na Yesu Kristo
ili kuwa katika kundi la makuhani na wafalme katika enzi ya Bwana.
kugira ube mu mugwi w'abami n'abaherezi mu nganji y'umwami.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nasema kwa njia nyingine,
Mvuge mu yindi nsobanuro, umubatizo wa Mpwemu Yera
kubatizwa ni ubatizo wa moto, yani ubatizo wa ndani wa kukutengeneza wewe kuwa mpya.
ni umubatizo w'imbere wo kuguhindura kuba mushasha.
Mwili umebatizwa kwa maji mengi,
Umubiri wabatijwe mu mazi menshi,
lazima mtu wa ndani naye pia,
ni ngombwa ko umuntu w'imbere nawe, umuntu w'imbere nawe, umuntu w'imbere,
mtu wa ndani, mtu wa ndani, huyu mtu wako wa ndani anafanya kuwa upya.
uyu muntu wawe w'imbere ahindurwa kuba musha,
Yale ya kale yanatoka.
ibya kera bikaba bikuweho.
Maana yake kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kunapelekea kila jini, jini la ukali, jini la hasira, jini la wizi, la unyang'anyi, la utapeli na mambo mengine kutoka.
Bisobanura kubatizwa muri Mpwemu Yera ugusunikira ijini iryo ari ryo ryose, ijini ryo gukara, ijini ryo burake, ubusuma, ubwambuzi, ubusuma, bigaca rikuvamo.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alafu unakuwa kiumbe kingine ambacho kinaendana na Yesu Kristo.
Ukaba icyaremwe gisha kijana na Yesu Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unakuwa mpya. Moto ndio unahitajika pia sana, vyote hivi vinahitajika.
Umubatizo w'umuriro rero byose birakenewe, byose ni ngombwa.
Ubatizo wa moto uko aina tatu.
Umubatizo w'umuriro uri mu buryo butatu.
Bwana Yesu atusaidie. Ubatizo wa moto uko aina tatu.
Umubatizo w'umuriro uri mu buryo butatu.
Ubatizo wa moto, yani ni moto unasafisha,
Ni ukuvuga ko ari umuriro weza,
moto unateketeza,
umuriro ugaherengetereza, umuriro ugacanira.
moto unachochea. Bwana Yesu atusaidie. Moto unasafisha nini?
Umuriro
Unasafisha kila uchafu wenye unataka kuingia.
weza umwanda wose ugomba kwinjira.
Moto, uchafu unataka kuingia, unachoma.
Umuriro, iyo umwanda ugomba kwinjira, umuriro uraturira.
Ndio maana mtu anaweza kuwa ameokoka akamfuata Yesu kweli kweli, lakini unakuja kusikia na isitoshi akatoka hata kuzimu.
Cyo gituma umuntu ashobora kuba akijijwe agakurikira Yesu by'ukuri,
Yesu akamtoa kuzimu kabisa,
akaba ari Yesu yamukuye n'ikuzimu,
lakini akarudia tena, akashikwa tena.
ariko akagaruka ubugira kandi, agafatwa ubugira kandi.
Mtu anaweza kuwa ameokoka anamfuata Yesu,
Arashobora kuba yakijijwe akurikira Yesu, agasubira mu isi kandi akabona ati nta kamaro ko gusenga, akabona nta kamaro ko gukurikira Yesu, nta kamaro ko kuja mu rushengero, nta kamaro ko kuja gusenga, nta nyungu mbona, nta mpamvu zo gusenga, nta mpamvu zo gusenga, ntabyo ngomba.
akarudi duniani tena, akaona hakuna maana ya kuomba, akaona hakuna maana ya kumtafuta Yesu, hakuna maana kwenda kanisani, hakuna maana kuingia kuomba, sioni maana, sina haja ya kuomba, sina haja, sina haja, sivihitaji. Na mbele alikuwa na vihitaji.
Kandi ubwa mbere yari abifitiye inyota.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Hakupata ubatizo wa moto.
Ntiyaronse umubatizo w'umuriro,
Hakupata ubatizo wa moto.
ntiyaronse umubatizo w'umuriro, kuko umubatizo w'umuriro
Sababu ubatizo wa moto ndani yake mna majaribu mazito mno,
muri wo harimo amageragezo menshi, amageragezo akomeye, ugahura n'intambara zo mu buryo bwose,
mazito mno. Unakutana na vita ya aina zote, nawe ulikuwaga hauwezi, ulikuwa haujawahi kulala njaa, unakuwa unalala njaa.
ugasanga biragushikiriye. Utari bwigere urara ubusa, ugasanga waraye ubusa.
Yaani ulikuwa wewe uko vizuri na mume wako, vitu vinakatika,
Wari umeze ufitanye imigenderanire myiza n'umugabo wawe, byose bigahinduka kugira uce mu mubatizo w'umuriro ushikame.
ili upite kwenye ubatizo ukamilike. Yaani unajikuta kazini unafukuzwa,
Ugasanga ku kazi barakwirukanye,
kila kitu kinaharibika.
ibintu byose birononekaye.
Ulikuwa unafanya kazi unapata pesa, sasa vyote vinakauka.
Wahora ukora akazi ukaronka amahera, byose bikononekara.
Ulikuwa unafikiri kama hauwezi tena kukosa pesa tena,
Wariko niyumvira ko udashobora kubura amahera ukundi, arabuze rero.
sasa zinakosekana sasa. Halafu Yesu anaangalia, saa pesa zinakosekana, utamwabudu hautamwabudu?
Yesu akiyumvira, iyo amahera yabuze, mbega uramusenga nturi bumusenge?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Saa pesa zinakosekana, utamwabudu au hautamwabudu?
Iyo amahera yabuze, uramusenga nturi bumusenge?
Kwa hiyo unapita kwenye kipimo cha moto
Ugaca mu rugezo rw'umuriro kugira Uhoraho akugere,
ili Bwana aone hali yako ikoje, unampenda kwa sababu gani?
arabe ingene umeze, umukunda kubera iki? Kubw'iyi mpamvu agucisha mu rugezo rw'umuriro kugira arabe ko umukunda kubera yahora aguha amahera, none amahera akakuma, arabe ko usubira kongera kumukunda.
Anakupitia kwenye kipimo cha moto aone kwamba unampenda, jua alikuwa anakupa pesa, sasa haziko, aone kama utaendelea kumpenda. Anaangalia kama ulikuwa unampenda kwa sababu ulikuwa na kazi, sasa kazi inakatika, aone kama utaendelea kumpenda.
Arabe ko wahora umukunda kubw'akazi, akazi kagakugwaho, yitegereze ko usubira kubandanya umukunda.
Ulikuwa unampenda kwa sababu ulikuwa unakula vizuri, sasa ule ulaji mzuri unakatika, aone kama utampenda hata kama unakula vibaya.
Wamukunda kubera wafungura neza, kubera gufungura neza kukavaho, arabe ko uzobandanya umukunda kandi ufungura nabi.
Ulikuwa unamtafuta, unamfuata Yesu kwa sababu unajua hakuna shida, niko na gari na kwenda kanisani bila shida. Sasa vyote vinakatika, aone kama utamwabudu Bwana hata kama hauna gari.
Arabe ko utasiba mu rusengero kuko wari ufise imodoka ikunguruza, iyo modoka igakurwaho kugira arabe ko uzobandanya uja gusenga.
Yaani ulikuwa unaona kama unamfuata Yesu kwa sababu unamfuata Yesu unataka anipe mchumba, sasa analikatikiza, aone kama utaendelea kumfuata ipasavyo.
Wakurikira Yesu ufise numero kuvuga ati ndamukurikira Yesu ndabe ko yompa umufiyanse, uwo mufiyanse agakurwaho kugira arabe ko uzobandanya umukunda.
Anaangalia, huyu alikuwa ananitafuta kwa bidii, huyu alikuwa ananitafuta kwa bidii.
Hatuye ndondeza umwete
Sasa na maombi ulikuwa naomba, unasikia ni kama kumekuwa ukuta juu.
n'amasengesho wahora usenga ukumva umengo habaye igihome, waguma usenga ukumva ko amasengesho ariko araduga akaduga by'ukuri,
Ulikuwa unaomba unasikia vinakubali. Unasikia haleluya, haleluya. Sasa anakata vyote.
agaca byose rero.
Alafu wewe shetani anakuonesha, angalia ni fulani, angalia ni fulani, angalia ni fulani.
Satani akakwereka ati heni naka, heni naka, kumbe ni Yesu yabiciye kugira arabe kubandanya umusenga.
Kumbe Yesu amevikata aone kama utaendelea kumwabudu. Vyote vinakatika.
Byose bigacika, ugasenga ukabona umengo hari igihome,
Unaomba unaona ni kama kumeziwiliwa. Unajiuliza nifanye nini?
ugaca wibaza mbega nkora iki?
Unaanza kufikiri, labda nilifanya dhambi hii, labda nilifanya hii.
Ugatangura kwibaza, kumbure nakoze icaha, kumbure nacumuriye aha.
Utatubu dhambi zote na zenye ulikojoaga ungali na miaka miwili.
Urihana ibyaha byose naho wasobye ugifise imyaka 2, kumbure niyo mpamvu, ariko ukaguma uri hajya hahandi, kuko ni ngombwa kubanza kubatizwa no mu muriro.
Nasema labda ndio sababu, lakini bado unabaki uko pale pale, kwa sababu inabidi ubatizwe kwa moto. Utatubu na dhambi. Nyama ulioibaga ya msefuria ukiwa na miaka 2.5 kaiba nyama, Sasa unasikia labda ni ile nyama sikuitubu. Yesu nisamee kwa nyama niliyoiba msefuria.
Ni inyama wibye ugifise imyaka 2 n'inusu wibye mu nkono, urihana uvuga ati kumbure ni kubera ya nyama niba mu nkono, ukayihana mugabo ukayatura, ariko ukaguma uri hahandi, ukarondeza ibyaha mu buryo bwose, ariko ukabura impamvu,
Unaitubu na hiyo nyama wapi? Biko pale pale. Ukafikiria kila kitu, lakini bado unakosa. Kwa sababu Yesu anataka ubatizwe kwa moto, anafunga vyote.
kuko Yesu agomba kubatizwa mu muriro akugaza byose, arabe ingene uzokwifata.
Alafu aone utajishika namna gani. Uking'ang'ania ukapita kwenye hicho kipimo, anasema hakika ameiva.
Niwabyumirako ukabandanya ukaja ku rugezo, ako akaca avuga ati by'ukuri uyu ni igishirira, igishirira,
Ameiva. Huyu sasa ameiva.
uyu rero ni igishirira.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sasa moto unasafisha
Umuriro rero ureza umwanda wose ugakurwaho, ubucafu bwose bugakurwaho.
kila kakitu, unaondoa kila kakitu, unaondoa kila kakitu, unaondoa. Kisha baada ya hapo unateketeza.
Mu nyuma umuriro ugaherengetereza, ugatongora
Unateketeza. Manake kila tabia uliyokuwa nayo
ingeso mbi za kameremere zose wari usanganywe.
unaweza ukaokoka, ukabatizwa kwa maji mengi, ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu, lakini bado haujabatizwa kwa moto.
Urashobora gukizwa, ukabatizwa mu mazi menshi, ukabatizwa muri Mpwemu Yera, ariko rero nturabatizwa mu muriro.
Manake tabia zako ziko pale pale.
Ni ukuvuga ko ingeso zawe ziracari hahandi, ubukari buracari hahandi, ugukara, ishavu riracari harya, urwanko, igono riracari harya nyene, kwifuza iby'uwundi biracari harya, kubona bijya biri harya, ushaka kwiyobora biracari harya nyene, ukijana nk'uko ushaka biracariho.
Ukali uko pale pale, hasira iko pale pale, chuki iko pale pale, wivu uko pale pale, kuona cha mwingine unakitamani viko pale pale, kuona hivi viko pale pale, kutaka kujiongoza viko pale pale. Nataka kwenda hivi, unajipeleka unavyotaka. Huyu ndo nimependa, naamua huyu.
Uyu niwe nakunze ndahisemo, uyu sindamushaka nishimiye uyu.
Huyu sitaki, hapana sitaki huyu, nataka huyu. Sasa moto unakuja unateketeza kila kitu ndani yako.
Umuriro rero ukaza ugatongora byose muri wewe,
Haleluya. Ili isiwi wewe unayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu.
kugira ntukibe ari wowe ubayeho, abe ari Kristo aba muri wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio unakuta mtu unasikia wanakuambia si huyu alikuwa na akili, hana akili tena.
Ugasanga umuntu barakubwiye ati kera uyu yari afise ubwenge, ubu nta bwenge agifise kuko atakiyobora, ntakiyobora.
Kwa sababu haujiongozi tena. Haujiongozi. Unavyokwenda, Kristo ni wewe tu.
Iyo ugiye ugenda nk'intama, Yesu Kristo ni wewe gusa.
Yesu ni wewe tu. Ndio maana wanaitwa kondoo wa Bwana.
Nico gituma bitwa intama z'Uhoraho.
Kondoo wakati mwingine haijiongozi.
Intama ntirongora.
Mbuzi unaweza ukaiacha hapa,
Impene urashobora kuyisiga aha,
njoo jioni utaikuta iko Ruvumera.
garuka ku mugoroba usanga igeze mu Ruvumera, ariko intama uyisigaho
Lakini kondoo iache hapo, inabaki hapo, iko hapo hapo, iko hapo hapo,
igumaho nyene, ati be iraho nyene, iraho nyene,
haiendi
ntishobora kwiyobora, ntishobora kwijana
kwa sababu inahitaji kiongozi.
kuko ikeneye umwungere.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa moto yani unateketeza zile tabia zote za binadamu za kiasilia ili zimtoe katika ile hali, zimuingize katika ufalme wa mbinguni.
Umuriro rero uratongora ingeso zose na kameremere kose kakaronda kugira umuhindure umwinjize mu yindi nzira canke mu yindi ntumbero.
Haleluya. Ile unasikia sisi kabila yetu ni hivi, kabila yetu ni hivi, wanaowaga hivi mkabila yetu, mkabila yetu vinakuwaga hivi.
Twebwe mu ngeso zacu tumeze uku, barongora uku mu ngeso z'iwacu, mu iwacu barongora uku.
Ndio maana tumewaambia ukitaka kuwa mwana wa Areshe utafuata sheria ya Areshe.
Ukeneye kuba umwana wo muri Areshe
Ukileta yako ya kinyume na mchungaji tumfiche, utaenda nyuma ya kanisa.
uzokurikira urutonde rwo muri Areshe. Uzanye iby'iwawe bitandukanye n'umwungere umuhishe, uzotabwe hanze y'ishengero.
Kumbuka hilo, litie mwakili. Kwa sababu usifikiri hakuna mchungaji mkuu anaweza akampa bawabu akamwambia chukua koti uvae, akakosa kumwambia kila kitu kinachohusikana na kondoo.
Wibuke ico ugishire mu menya neza ko atamwungere mukuru ashobora guha umuteramyi ikoti akamuha n'inkoni ngo aragire intama, bakamuhisha ibintu.
Utamficha mchungaji mchana, usiku Bwana anamwambia.
Urashobora guhisha umwungere ku murango, mw'ijoro Uhoraho akamubwira ati mwana wanjye, mwana wanje, aba baguhishije ibi n'ibi n'ibi, izi ntama zononekaye, izi ntama zabaye nabi, uzisengere zisubire mu ruhongore.
Bwana anamwambia, mwanangu, hawa wamekuficha hivi, hawa wamekuficha hivi, hizi kondoo zimeharibika, hizi kondoo zimeshachafuka, zimekuwa mbaya hizi, ziombee, zirudie zizini. Bwana samehe, Bwana samehe, sio wao, ni shetani.
Mwami harira, sibo ni Satani.
Ndio maana Bwana anasema eti anamwambia mtumishi wake baada ya kuondoka, eti mbwa mwitu wakali watakuja.
Nico gituma yabwiye umukozi wiwe ati umwungere amaze kugenda,
Mbwa mwitu wakali, amabingira yatakuja
Ibikoko by'inkazi bizoza, amabingira azokwitera mu ntama
ili kondoo mwenye anabaki anazubaa zubaa, hafuati sauti ya mchungaji, inapeleka.
kugira intama igume isamara idakurikira ijwi ry'umwungere, bayicakire bayitware.
Alafu baada ya muda mtu anajuta,
Inyuma y'igihe umuntu akicuza,
ningelijua.
iyo menya.
Hakuna neema ya ajabu yenye binadamu aliyookoka huko na Yesu kama neema ya kujua kesho yenu.
Nta buntu bw'igitangaje bw'amana w'abantu bakijijwe bafite Yesu nk'ubuntu bwo kumenya ejo hazoza hanyu.
Ni vitu vya ajabu. Ndio tunashinda watu wa duniani, ndio tunashinda makanisa, ni kule kujua kesho yetu.
Nibyo binanira abantu bo mu isi, nibyo binanira abo mu ishengero, ni ukujya kumenya ejo hazoza hanyu.
Makanisa wote wanaabudu, hata Buyenzi tulikuwa tunaabudu. Allahu Akbar, nilifanya sana tu,
Mu Buyenzi twarasenga walayi wa kibaru, twarabikoze rwose,
sana tu, lakini sikujua kesho itakuwaje.
ariko sinamenye ejo hazoza ingene bizaba bimeze.
Lakini kuja ndani ya Yesu ninakuwa ninajua kumbe kuna mwisho, siku ya hivi itatokea hivi, inabidi nitembee hivi ili Kristo aje anichukue.
Kuza muri Yesu Kristo naciye menya ati hari umunsi umpera, ku munsi w'impera bizoba uku n'uku n'uku, reka nkore ibi kugira Yesu azoze kuntora.
Ole wake mtu anayemficha bawabu. Unapomficha bawabu, jua umemficha Yesu Kristo. Unapomficha Yesu, jua umeficha zamu wake.
Nibara ko umuntu ahisha umuteramyi, iyo uhishije umuteramyi uba uhishije Yesu Kristo.
Huwezi kutanganisha, huwezi kumtenganisha mchungaji mkuu na zamu wake.
Ntushobora gutandukanya umwungere mukuru n'umuteramyi wiwe.
Unakuwa umeshaharibika weye,
Uba wamaze kononekara wewe, uba wamaze kononekara.
umeharibika. Ngoja tuone atafanya nini.
Reka turabe ingene azobigenza.
Umeharibika, unabidi kutengenezwa tena,
Uba wamaze kononekara, ukwiye guhingurwa ukundi gusha.
inabidi utengenezwe tena.
Ni ngombwa ko baguhingura ukundi gusha.
Yesu anakuja, hajiadrese kwa kondoo, anamwangalia bawabu. Bawabu ndo wa kwanza anasikia sauti ya mchungaji.
Yesu yaje ntakurikira intama, ariko abanza gukurikira umuteramyi, niwe wa mbere yumva ijwi ryiwe.
Anatazama mchungaji naye anasikia, hey, patron anakuja. Hello boss, karibu boss. Nyinyi kondoo hawajajua, lakini tayari bawabu alishajua bosi anakuja. Anakwenda anamfungulia.
Umuteramyi niwe amenya ubwa mbere ati emwe databuja araje, akamugururira,
Anamfungulia. Kisha anamwambia,
akaca amubwira
nina matatizo haya na haya kwa kondoo.
mfise ibibazo ibi n'ibi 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 mu ntama, urabona zirya ntama ziragwaye uku, izi nazo zigwaye uku, zirya nazo zigwaye uku, zirya nazo zigwaye uku, zirya ziriko ziracumbagira.
Unaona zile kondoo zinaumwa hivi, zile zinaumwa hivi, zile zinaumwa hivi, zile zinaumwa hivi, zile zinachechemea, zile naona mwizi alipita akataka kuibeba akashindwa, aliacha anaiumiza kwenye jicho.
Ndabona igisuma caciye kigomba kwitwara, none casize kiyikomerekeje ku jisho.
Aha, kweli yeye. Sasa Yesu anaamua sasa.
Yesu niwe acahitamo rero.
Na zile zingine zinakula lakini hazili vizuri.
Na zirya ziragufungura ariko ntizifungura neza, sinzi igituma zitafise akayabagu.
Hazili vizuri. Sijui kwa nini hazina appetite. Yeye sasa ndo anaangalia.
Niwe acaraba rero, azisohore hanze,
Azitoe nje, halafu yende angalie kisi zinakula ili ampe uongozi mpya bawabu.
acaraba asuzume ingene zifungura, kugira he umuteramyi urutonde rundi rusha,
Au anaona hapana, acha nirudilie hapa hapa, sasa utazitunza hivi na vile na vile.
canke akavuga ati reka ngarukire hano, urazivura uku n'uku n'uku na kuriya.
Kumbuka hayo Bwana amesema.
Wibuke ibyo n'umwami yabivuze.
Akaingia akaangalia mti, akasema huyu mti
Arinjira araba igiti, ati iki giti
naomba ukate upesi.
uyu ndagusaba uguce.
Ni Bwana mwenyewe anasema kata mti.
N'Uhoraho niwe yavuze ati ciga igiti.
Mti ulisalimika kwa sababu gani?
Iki giti cakize kubera iki?
Kwa sababu ya zamu.
Kubw'umuteramyi.
Akaambia hapana Bwana, hapana Bwana, wacha niutilie maji na wakati huu niutilie tena maji.
Muteramyi aravuga ati oya umwami, reka ndakivomere kandi, reka ndakivomere kandi.
Kama mwakani haukuzaa na kukubalia ukate.
Nimba mu mwaka uza kitazoba camaze kwama, ndakwemerera uzogice.
Ukate mwakani kama ukuzaa ukate.
Mu mwaka uza nimba kitazoba kimaze kwama, uzogice.
Alafu unakutana wewe unamficha mchungaji, yule pale anamficha mchungaji, huyu hapa anamficha mchungaji, yule kule anamficha mchungaji, na huyu hapa anamficha mchungaji, na yule anamficha mchungaji, na mchungaji anakaa.
Wowe ugaca uhisha umuteramyi, uriya nawe agahisha umuteramyi, uriya nawe agahisha umuteramyi, uriya nawe agahisha umuteramyi, uriya nawe agahisha umuteramyi, na umuteramyi nawe akihorera.
Kisha Bwana anamwambia, mwanangu, unajua kama wamekuficha,
Umwami akabwira mwana wanje, urazi ko baguhishije, urya yaguhishije ibi n'ibi n'ibi, uyu nawe yongeye kuguhisha ibi n'ibi, uyu nawe yaguhishije ibi n'ibi, uyu nawe yaguhishije ibi n'ibi.
ule amekuficha hivi na hivi na hivi, huyu naye amekuficha haya na haya na yale, na huyu naye amekuficha hivi na hivi na hivi, na huyu amekuficha haya na haya na haya. Na huyu, mbona kanisa limeharibika Bwana?
Yo kwishengero ryononekaye mwami.
Anasema mwanangu, tulia kwanza.
Kavuga mwana wanje, banza ugende buke buke,
Tulia.
Endelea kujiombea.
Tekana ubandanye wisengera.
Nitakwambia ya kupasayo kufanya.
Ndakubwira ibyo gusaba gukora.
Sasa ukishamficha sasa Bwana anasema kata.
Umaze guhisha ubuterabi,
Sasa ukimficha yeye akasema ndiyo Bwana kata, wewe unabaki wapi?
umwami amaze kuvuga ati egome, nawe amaze kwemera ati egome mwami ca, nawe akemera ati egome ngiye guca, mbega uzoba uwande?
Kwa jina la Yesu Kristo, usiongeze kuficha mchungaji wako.
Mu izina rya Yesu Kristo, ntukongere guhisha umwungere wawe.
Kwa jina la Yesu Kristo, hizo pepo za kuficha zipotele mbali jehanamu.
Mu izina rya Yesu Kristo, izo mpwemu mbi zo guhisha z'amabanga
Kwa jina la Yesu Kristo, hizo pepo za kuficha mchungaji zipotele mbali jehanamu.
zihunge mu izina rya Yesu Kristo. Izo mpwemu mbi zo guhisha umwungere zitakarire gahenomu mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa utukufu. Nikachukua muda nikamwambia Bwana, sasa haya yaliingia lini Bwana?
Ndafata umwanya ndabwaza Uhoraho, mbega Uhoraho ibi byaje ryari?
Bwana, mbona mimi nakumbuka kanisa nimeliongoza hivi, nimetembea hivi, yaliingia lini Baba?
Ibi byinjiye ryari? Ko nibuka ko ishengero ryagenze uku, ryagendagenda uku, mbega ibi byabinjiyemo ryari?
Kaniambia tulia, nitakwambia kwa muda wangu.
Ati tekana, nzokubwira mu gihe canje.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sasa moto unateketeza sasa zile tabia zote zile, zote zile za uchafu uchafu, za kuoza oza, ni vitu vya kuoza, unatia vitu vya kuoza ndani, vitu vya kuoza ndani, unaweka vitu vya kuoza, havitakuletea matunda.
Umuriro urahengetereza za ngeso mbi zose z'ubucafu zirya ziboze, ni ibintu byo biboze ugenda ubika muri wewe, ugenda ubikamo ibintu biboze, ugenda ubikamo ibintu biboze, nta byamwa bizokwamira,
Hautapata matunda katika kumficha mchungaji wako.
nta byamwa uzokwama mu kugenda uhisha umungere wawe, nta byamwa uzokwamura.
Hautapata matunda yoyote. Matunda ujue, nataka uelewe, kama kuna baraka unazo zinatoka hapa ubavuni kwangu.
Nimba hari imigisha ufise ziva ngaha mu mbavu zanje, mu gikiriza canje, mu mavi yanje niho biva.
Ndio tu nataka ujifahamu hicho kitu, zinatoka hapa ndio zinatoka. Kisha Bwana anachukua miferegi, anachomeka mpira mmoja hapa, anachomeka mwingine hapa, anachomeka mwingine hapa, anachomeka mwingine hapa, anachomeka mwingine, mwingine nyuma, alafu inatoa maji. Inatoa maji au damu, yeye mwenyewe anajua inatoa nini.
Uhoraho afata imiringoti akagenda yomeka ku imiringoti, imiringoti ikagushikira ikagenda isohora imigisha igashikira umwe wese ahaherereye.
Inatoa baraka, inatoa baraka, inatoa baraka, inawafikia kila mmoja kwa mahali alipo. Alafu nafasi, mimi niko hivi, niko hivi.
Ukavuga ati jewe meze uku, jewe meze uku.
Uko hivi vipi?
Wewe uri iki?
Nyenyekea.
Ca bugufi,
Nyenyekea.
ca bugufi.
Vinatia huzuni.
Birababaje.
Mpaka unajiuliza, na mwenye hangeficha anaficha.
N'utari guhisha nawe arahisha.
Sema Yesu wangu, Yesu Kristo, na huyu naye, na huyu naye, Yesu.
Mwami wanjye Yesu, n'uyu nawe, n'uyu nawe,
Machozi yanateremka.
amosozi agaseseka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni, nataka uelewe, baada ya kuwa imesafisha na kuteketeza, inafanya kitu kingine gani?
Umviriza abaja mu ijuru, nkeneye kutahura.
Inachochea sasa. Ule moto unachochea.
Umaze kwezwa hama ugaturigwa n'umuriro, hama uca ucanira,
Sasa unaanza sasa kuchochea siku kwa siku. Ndio unasikia kiu ya kwenda kumwabudu Bwana iko siku zote.
ugenda ucanira ku munsi ku munsi ku munsi ku munsi, ukaguma wumva inyota yo kuja gusenga Uhoraho, inyota yo kuja gusenga Umwami, inyota yo kurondera Uhoraho ikamaho misi yose,
Kiu ya kuja kanisani iko siku zote. Kiu ya kumwabudu Bwana iko siku zote. Kiu ya kumpenda Yesu iko siku zote. Kiu ya kusema nampenda Bwana inakuja siku zote.
inyota yo kwatura ati ndakunda Umwami ikaza misi yose misi yose.
Wakati wote inakuja siku zote. Unakuwa unasikia yani hauna raha kama hujaingia nyumbani mwa Bwana.
Nta munezero ufise uri hanze y'inzu y'Uhoraho,
Kwa sababu kuna moto ambayo baada ya kusafisha na kuteketeza unakuchochea kuingia nyumbani mwa Bwana.
kuko hari umuriro umaze kwezwa no gucanirwa, umuriro ugenda ugucanira. Umaze kwezwa no gutongogwa, hari umuriro rero ugenda ugucanira misi yose kwinjira mu nzu y'Uhoraho,
Ndio unawasha ndani mwako, unakusukuma kuomba, unakusukuma yani kila kitu, kila kitu utakiona kiko chini ya miguu yako.
ugusunikira gusenga, ugusunikira kurondera mu nyonga y'Uhoraho. Ibintu byose ubibona biri munsi y'ibirenge byawe.
Kila jaribu litakuwa chini ya miguu. Ukiona mtu ati jaribu limemshinda, limempita mipaka, anajiua mwenyewe.
Igeragezwa iryo ari ryo ryose riba munsi y'ibirenge. Uwumvise umuntu avuga ati igeragezwa ryarenze imbibe, aba ariko ariyica wenyene.
Kwa sababu Yesu mwenyewe amesema, na Yesu ni mkweli, sitawapa jaribu lipitayo nini?
Imani yenu, imani yenu.
Lipitayo nini? Kwa hiyo kama jaribu linakuja likikuzidi, ni wewe unajiua.
Yesu yavuze ati sinzobagerageza ibiruta ibyo mushobora kwihanganira. Iyo uje rero kaneshwa, bisobanura ko ari wowe waneshejwe.
Vinginevyo, vinginevyo haliwezekani.
Bitagenze uko ntibishoboka.
Wakati mwingine mtu anajiingiza kwenye jaribu mwenyewe.
Ikindi gihe umuntu yinjiza mu igeragezwa ubwiwe.
Likisha panuka analiona ni jaribu kubwa, lakini aliingia mwenyewe.
Rimaze kwaguka ribona ko ari igeragezwa ryagutse, ariko yinjiye wenyene.
Sikia nikwambie, sio wote duniani ni binadamu.
Umviriza ndakubwira, Si bose mw'isi ari abana b'abantu.
Nikawe ni wakati ananiambia, nikaja kuona anaenda kwenye mkoa mmoja akatoa watu wawili, province nzima palitoka watu wawili peke yake.
Ariko aranyereka ibi yabonye agiye mu ntara imwe, havuye abantu babiri, ihande handi mbona havuye umwe.
Sehemu moja niona panatoka wawili, sehemu nyingine kaona panatoka mmoja, sehemu nyingine. Alinionyesha mikoa ya zamani, hivi yenye wamefanya ni vyao tu hivi. Mimi Yesu alinionyesha vya mbele.
Yanyeretse intara za kera, apana izi nshasha.
Akaonyesha sehemu nyingine pametoka umoja, sehemu nyingine hakuna hata mmoja, mmoja province nzima hakutoka.
Mbona na hari ahantu hatabonetse n'umwe muri mu ntara yose nta n'umwe yabonetse.
Nikawa niko nashangaa, Bwana mbona hivi? Ikoje Bwana?
Mbega mwami bimeze gute?
Ikoje? Kisha unaona, nikasema ndio naona Bwana.
Mbega ibi ni biki? Ndavuga ati egome mwami ndiko ndabibona.
Sema fanya kazi yangu. Hapo ninalia kwa machozi, namwambia Bwana, mbona ni kama ni mawe niko natupia waumini. Kila mwenye akisikia anasikia kama ni jiwe nampiga, kila mwenye akisikia anasikia kama ni nyundo kanaambia we kazana, wapi pige mawe hayo, aliye wangu ataimarika, litampiga huku na huku, linamnyoosha, ananyoka, anaendelea na safari.
Nabwiye Uhoraho ati none Uhoraho ko mengo ari amabuye ndiko ndakubita ishengero, nka kumengo ko ari inyundo ndiko ndakubita abizera. Arambwira ati bandanye ubakubite ayo mabuye kandi bakubite n'ubwo buhiri, abanje bazonoga bagororoke, bazonoga bagororoke neza.
Watanyooka vizuri. Aha, kumbe ndio njia ya kuwanyoosha.
Burya nubwo nzira yo kubagorora.
Baada ya kuwa nimelia sana,
Maze kuba naratakambye rwose,
nalia nasema, Yesu, nitaeleweka namna gani?
mbega Yesu uzosobanuka
Baada ya muda mrefu yeye alikuwa ananiangalia tu.
zosobanuka gute?
Saa inafika anasema acha nikwambie.
Nawe ariko aranyihweza. Isaha igeze arambwira ati reka ndakubwire.
Lakini mengine ananiambia nitakwambia baadaye.
Ibindi arambwira ati nzobikumenyesha hanyuma.
Bwana Yesu atusaidie. Sikia nikwambie.
Umviriza ndakubwire.
Akamwambia Musa, waambie wana wa Haruni, moto usizimike madhabahuni.
Abwira Mose, bwira abana ba Aroni, umuriro ntuzokwigera uzima ku gicaniro, bacanire umuriro w'igicaniro ntuzokwigera uzima, kandi ntibaze barahura umuriro wo hanze.
Wachochee moto usizime. Tena wasileti moto wa kigeni. Wakaacha moto ukazimika. Wakaenda.
Barasamara umuriro urabazimana.
Wana wa Haruni wakaenda. Haruni ni mkubwa wa Musa.
Bene Haroni bagenda kurondera umuriro.
Wakaleta moto.
Haroni mukuru wa Mose bazana umuriro badahuye kuhoraho, bageze aho pa Uhoraho abaterera hasi barapfa.
Wanauleta kwa Bwana. Wanafika pale, pa Bwana akawaangusha chini. Wakafa wote. Haruni anamwangalia Musa.
Haroni yihweza Mose
Aone kama Musa atasikia huruma, kisha amwambie Bwana wafufue hawa.
arabe ko Mose yokumva imbabazi, abwira Uhoraho azura abo bahungu.
Akaona Musa hana cha huruma.
Abona Mose nta n'imbabazi,
Akaambia mwingine, toeni hii miili ya ndugu zenu, katupeni kule nje.
abwira ati kura mw'ibyo ibiziga muze kubita hanze, genda mute hanze.
Tupeni nje. Hili ndio neno Bwana alilolisema.
Uko niko Uhoraho yavuze,
Ndio neno Bwana alilolisema.
uko iryo niryo jambo Uhoraho yavuze.
Amesema wasileti moto wa kigeni.
Yarababujije ntibazozane, ntibaze barahura umuriro wo hanze.
Sasa mizali wameleta, ndio maana yamewapata haya. Na bado ninaziwia, namlilia Bwana samehe.
Bamaze kuwuzana yaciye abagweregetereza bose.
Mtashituka wengine, yani Bwana anafanya kitu mpaka usema, he, kama ni hivyo na mimi naogopa.
Nanje ni jewe ndiko ntakambira Uhoraho atanga imbabazi, bitagenze uko mwari kubona n'abandi bagatinya.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Huyo ni Yesu anayesema.
Uwo ni Yesu ni wavuze ibyo ati umuriro w'igicaniro ntuzokwigera uzima.
Naambia moto usizimike. Sasa na wewe kuna moto Yesu ametia ndani mwako.
Naho hari umuriro Yesu yashize muri wewe,
Kazi tu ya pesa budogo
igikorwa c'amahera make
unaanza kukuinua, unaweza kuona wewe, achilia mbali, ungali mbali, haujafika popote.
takure, uracari muto, uracari kure, ca bugufi kuri Yesu Kristo.
Nyenyekea kwa Yesu Kristo. Haujawa na chochote,
Ntaco uraronka,
huna chochote.
ntaco uraronka.
Nyenyekea. Wenzenu tumecheza na pesa, wenzenu tumecheza na pesa tukaziacha duniani.
Twebwe twarakinishije amahera tuyasiga mu isi.
Nimecheza na pesa mpaka naziacha duniani. Nauzisha mercure rouge, mawiski, manini, nauzisha vyote vile.
Nakinishije amahera ndayasiga mu isi.
Nauzisha vitu vingi, mercure rouge, mercure blanc, vitu gani, makokaine, vyote tumeuzisha.
Nadandaza mercure rouge, whisky, mercure blanche, amakokayine, ibyo byose twarabidandaza, turakinisha amahera.
Tunacheza na pesa. Lakini Yesu anasema nilivikupitisha emo juu usiwe na tamaa ya chochote cha duniani.
Ariko Yesu aravuga ati narabigucishijemo kugira ntugire icyifuzo cyo mu isi.
Sasa wengine tuliviacha zamani, zamani za kale, zamani.
Abandi twabirese kera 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 kera.
Sasa ndo wewe na wewe unaona sasa ndo tena umechelewa. Ndo Yesu anataka kuja sasa.
Niho Yesu rero agira aze rero.
Chochea moto wa Bwana.
Canira umuriro w'Uhoraho.
Kama hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu, mwambie Yesu, nahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Utarabatizwa muri Mpwemu Yera, mubwire Yesu uti nkeneye kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Kisha baadaye mwambie Yesu, mwambie Yesu Kristo, naomba ubatizo wa moto,
Munyuma ubwire Yesu, ubwire Yesu Kristo, ndasabye umubatizo w'umuriro,
uchome kila kitu kisichofaa ndani yangu,
uherengetereze ibitabereye muri jewe,
ili uniondolee hata uasilia.
kugira unkurireho n'akameremere,
Unajipata wewe ni wa raia wa mbinguni,
ukaca wisanga ko uri mwenegihugu wo mw'ijuru,
lakini mtu anakuja kujikuta anajisahau kama ni raia wa mbinguni.
ugasanga umuntu yiyibagiye ko ari umwenegihugu wo mw'ijuru.
Tangu lini nuru na giza vikachangana?
Kuva ryari umuco n'umwiza byavanganye?
Bwana amekuchagua na kutoa hapa, anawaacha hawa wako hapa, amewaacha hivyo hivyo.
Umwami yaragutoranije agukura aha areka abo hiyo.
Amekuchagua hapa, anawaacha hawa wako hivyo hivyo. Amekuchagua hapa, anawaacha wako hivyo hivyo. Amekuchomoa hapa, anawaacha wa... Unajirudisha vipi ndani ya giza wewe mlokole?
Yagukuye aha ababareka hajya, mbega wisubije gute mu mwiza?
Katuonesha akasema, angalia mwanangu, ni giza tupu, ni waya mbili za sehemu mbili
Aratwereka ati hiraba mwana, ni umwiza gusa, ni insinga zibiri z'ahantu habiri
tu ndo zinaweza kutoa moto.
nizo zitanga umuyaga nkuba.
Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Nataka kila mmoja ajiombee, maana mumechafuka nyote.
Nkeneye ko umwe wese yisengera, kuko mwarashavuye, mwaranduye mwese.
Ni wachache tu ambao Bwana amenionyesha wa afadhali.
Ni bake gusa umwami yanyeretse bakira agahengwe, mwese mwaranduye
Wote mmechafuka kwa njia moja au nyingine, mmekuwa waongo.
mu nzira imwe canke iyindi, mwabaye ababeshi,
Mnamsema tumfiche mchungaji, mnapanga njama za kishetani ndani yenu.
muravuga ati reka duhishe umwungere, murategura imigambi y'abadayimoni muri mwebwe,
Na huyo shetani mnafikiri kwa anawapeleka wapi?
mwibaza ko Satani ariko arabajana he?
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Mimi kivyangu naomba msamaha kwa niaba yenu.
Ubwanje ndabasabira imbabazi
Mwenye atajisikia kama kweli alikosea ataomba msamaha.
uza kumva ko nawe yacumuye nawe arasaba imbabazi.
Ukiona uko sahihi hakuna shida.
Niwabona ko umeze.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu,